Na bila shaka matumaini muhimu sana. Tuendelee na taarifa nyingine. Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa utangamano katika maombi ya kitaifa yaliyofanyika katika hoteli moja hapa jijini Nairobi, ambapo yaliwaleta pamoja viongozi wa nyanja mbalimbali, akisisitiza nia yake ni kuwaunganisha Wakenya na kuhakikisha kuwa taifa linakuwa bora pasi kuangazia misingi ya kikabila wala kisiasa. Japo kinyume na matarajio ya wengi, rais na naibu wake walidinda kuzungumzia migogoro inayokikumba chama cha UDA na tetesi za kuandamwa kisiasa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, japo wandani wakisema kuwa hamna la mno na kuwa meli ya UDA ipo shwari.
Maombi yaliyowaleta pamoja Wakenya na viongozi kutoka matabaka mbalimbali ili kuliombea taifa. Rais William Ruto akitilia mkazo masuala ya kuunganisha taifa na kuhakikisha utangamano na uwiano unaoshuhudiwa humu nchini, akisema kamwe hatorudi nyuma.
To have the courage to do the right thing, however difficult it is. It is the only way we can pull our country and take our country into the future.
Na licha ya cheche za maneno zilizoshuhudiwa humu nchini, haswa katika chama cha UDA baada ya katibu wake Cleophas Malala kuwataka viongozi kukoma kuingilia siasa na majibizano makali yakishuhudiwa baina ya viongozi waliotajwa, rais na naibu wake walikwepa hilo, badala yake naibu wa rais akiamua kusema hili.
Excellency, our spouses, led by mine, Pastor Dorcas, were demanding that we emulate the president and hold their hand wherever we go. Mine, and you know she's a pastor, even went beyond that I walk her to the car. She was even saying around the house I hold her hand.
Hapo jana majibizano yalishuhudiwa kati ya waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, wakisisitiza kuwa chama cha UDA kinastahili kuwa na uhuru wa kujieleza, wakimtaka katibu mkuu Malala kukoma.
Who are public servants are supposed to be apolitical. And that is a fact. They are not members of any party. They are not members of UDA. They are not members of ODM. They are not members. They are simply apolitical. And they do not answer to Cleophas Malala. So Cleophas Malala, from where I sit, was making an opinion as a secretary general of a party, but he cannot reprimand members of the cabinet.
Kadhalika kunadaiwa kuwa baadhi ya viongozi ambao wamekuwa mbioni kumkosesha amani naibu wa rais Rigathi Gachagua katika juhudi za kuliunganisha eneo la Mlima Kenya, baadhi yao wakionekana kumjibiza hadharani, haswa kwa juhudi za mgao wa fedha kulingana na idadi ya watu na vilevile kwa yale wanasema ni vitisho vya mara kwa mara.
Kurushiana maneno pale nje, wananchi watakuwa tena hawana imani na sisi. Kwa hivyo ni vizuri watu wakikosana, kukosana inakuwa tu kila siku. Watu wanaweza kosana, lakini wasameane na warudi pale ndani ya nyumba, wasilete maneno kwa wananchi, kwa sababu wakileta maneno kwa wananchi, wananchi nao wanaanza kupigana, wanaanza kupoteza matumaini.
Licha ya sherehe ya kufana kuhusiana na maombi ya kitaifa, bado wasiwasi na tumbo joto zilishuhudiwa katika viongozi wa UDA, huku migogoro ikiendelea kushuhudiwa katika chama tawala cha UDA. Elizabeth Mutuku, TV47 Safaripark.